Ujenzi wa mradi wa miji 28 na eneo hili ni eneo la ujenzi wa chujio la maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu wa miji 28 unahusisha mambo yafuatayo. Kwanza, ujenzi wa intake ambayo ni sehemu ya kuchukulia maji ambayo ina uwezo wa kuchukua maji lita milioni 16 kwa siku. Lakini pia chujio la maji ambayo mahali hapa tulipo ambayo lina uwezo wa kuchuja maji lita milioni 15 kwa siku kwenda kwa wananchi. Lakini pia ununuzi na ulazaji wa bomba kuu kutoka kwenye chujio kwenda kwenye matenki kilomita 17. Pia ujenzi wa matenki mawili, tenki la Kumnyika lenye uwezo wa kuhifadhi maji lita milioni 2 pamoja na ujenzi wa tenki lenye uwezo wa kuhifadhi maji lita 500,000 kule eneo la Lusunwe. Lakini pia ulazaji wa bomba mtandao wa maji kwenda kwa wananchi kilomita 22. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu ulianza kutekelezwa tarehe 11 mwezi wa 4 2023 na unatarajiwa kukamilika tarehe 10 mwezi wa 10 2025. Mradi huu unatarajiwa kuwafikia wakazi 187,000 wa mji wa Kasulu. Lakini mradi huu mpaka sasa, Mheshimiwa, umefikia asilimia 33 ya utekelezaji na gharama ya mradi huu ni bilioni 35 kupitia Wizara ya Maji na Serikali Kuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na wajumbe wako, nipende kwa heshima kubwa kuwakaribisha ili muweze kutembelea na kukagua mradi wetu na muone nini kinachoendelea katika miradi yetu ya maji katika mji wa Kasulu. Karibuni sana.
Mpaka sasa.
Ndio.
Wakati waziri anatoka hapo ulikuwa asilimia ngapi?
Ilikuwa 24.
Ulikuwa asilimia 24. Kwenye kama watu wetu wa KUWASA mnajiridhisha spidi inaenda sawa?
Mheshimiwa, kimsingi baada ya Mheshimiwa Waziri kutoka kuna maagizo alitoa na nadhani na nyinyi pia mlikuwepo viongozi, alielekeza kazi ifanyike usiku na mchana. Na kweli kuna components nyingi sana zilikuwa hazijakamilika. Lakini kwa asilimia kubwa sasa hivi kuna components nyingi zimeshafanyika. Kwa mfano uanzaji wa ujenzi wa tenki la Kumnyika ulikuwa hujaanza wakati ule, umeshaanza sasa hivi. Tenki la Lusino umeshaanza na pamoja na hapo kuna components nyingi kama naomba engineer azielezee.
Na ile bed filter pale sehemu ya chujio ilikuwa bado haijazinduliwa.
Kuna
Chujio ilikuwa bado haijazinduliwa. Kuna sehemu ya chanzo intake imeshaanza uchimbaji, ila pia bomba zilikuwa bado hazijafika. Sasa hivi tumepokea bomba zenye urefu wa kilomita 15. Sio muda uchimbaji wa mabomba utaanza.
Na mradi wetu unategemea kuwa na kilomita ngapi za bomba?
Kwa kutoka intake hadi eneo la matenki ni kilomita 17.
Kwa hiyo bado hatujapokea za kilomita 2.
Ya bado kama kilomita 2 kwa ajili ya kumalizia.
Wanasemaje wao?
Wanasema sio muda bomba zitafika zote kwa pamoja.
Karibuni mheshimiwa. Asante.
Tuangalie kwanza.
Tuangalie. Msisitizo tu ule ule nani, pongezi kwa kutekeleza mradi kwa wakati.
Sawa.
Yeah, hilo tu. Kama mmetoka kwenye asilimia 24 juzi tu, hata mwezi hujapita nadhani. Mpaka sasa mko kwenye asilimia 35.
Asilimia 9 imeongezeka.
Asilimia 33. Basi endelee na spidi hiyo hiyo mambo
Sawa. Sawa sawa.
My name is Vasant Kumar from Mega Engineering Infrastructure. I am the site in charge for this Kasulu project from contractor side.
Okay. Karibuni sana.
Kuna challenges at your side?
No, there is no challenge. No, until now, sir, we are in the progress of 37%.
There is not.
See, for example, let me start it from the beginning. There is an intake. Now intake already we started the excavation. It's going on. Still this week we are planning for PCC. Within 3 months, the whole intake structure should be completed. From there to there is a raw water 840 meters. Already we have a pipe. Already pipe we reached here. So now we are in the progress of site clearance. Another 20 days from there to up, from intake to up to here, we will complete.
So you are in time.
Yeah, in the time.
Okay, how do you pay your laborers? Are you pay them daily or monthly?
As per the Tanzania, No, sir, I'm no, madam, monthly, madam. No, see, madam, I'm the main contractor.
Some.
I will pay my subcontractor. Subcontractor, they are paying directly to the.
Okay, fine. And what about their safe boat for They are, yeah, labor.
Yes, we will give, sir. We will all people get.
But some of them we see they have gumboot only.
The problem is there somebody's are coming part time, then go.
Yeah. So our advice is that you can buy that safe boat so you can remain with it. So when they are working, they can put you where. And when they are out of, you remain with it.
Okay.
Yeah.
And it's not only the safety boots, yeah?
It's better to have them.
Safety gears, all the safety gears.
Yeah.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nami kuomba kuuliza. Wakati tunakuja na Mheshimiwa Naibu Waziri, kitu alicholalamikia ni kuona site na watu wachache.
So.
Na hii site akasema ningeona kila mradi uwe na watu. Akawauliza, je, pesa ni shida? Wakasema pesa sio shida. Sasa shida yao ni nini? Bado site zingine tunakuta bado ziko vile vile. Hivi kweli naibu waziri akija, tulitegemea kukuta watu wengi hapa wameajiriwa sababu pesa sio shida, lakini naona shida bado iko pale pale.
Na mimi nanyongeza mwenyekiti kwenye hilo. Nimuulize mkuu wa wilaya kama anayo taarifa. Mimi nina taarifa baadhi ya wafanyakazi wakija hapa wanapodai haki zao za malipo, wengine hupigwa ngumi na kufukuzwa, na wengine kunyanyaswa na kufukuzwa kwa kudai haki zao. Sasa swali langu kwa mkuu wa wilaya, je, anazo taarifa hizo? Na wengine majina yao ninayo ofisini kwangu kwamba wanafanya kazi hapa lakini kwa kunyanyasika. Sasa napoambiwa kuna mtu anayesimamia usalama wa wafanyakazi ni pamoja na hayo, kama mwenyekiti ulivyokuwa umeuliza kwamba ni pamoja na haki. Sasa swali langu kwamba hisia zangu yawezekana ndio maana tunakuta watu bado sio wengi. Sasa hebu tupeni ufafanuzi hapa, kama watu wanafanyiwa hayo, mkuu wa wilaya una taarifa au mkurugenzi wa maji una taarifa? Kwa sababu hawa hatuwaulizi zaidi kwa sababu wako site. Kama waziri alikuja akakuta hivi, hali iko hivi na tumeikuta tena hivyo hivyo, watu bado ni wachache.
Bado watu ni wachache.
Shida ni nini? Na hii tunasema tunaongeza ajira kwa Watanzania.
Nikianza ile la kwanza la idadi ya vibarua hapa, ni kweli ilitolewa maelekezo na tulifanyia kazi, tukamwelekeza mkandarasi hakikisha anaongeza watu na ongeze muda wa kazi. Wakati wetu tunakuja hapa alikuwa na vibarua 11, lakini kwa sasa hivi ana vibarua 30 hapa. Kwa hiyo aliongeza vibarua. Nadhani kwa sababu labda leo ni weekend, lakini aliongeza barua kama 30. Na muda wa kazi, kama nakumbuka wakati tumekuja hapa kuwepo na zile taa za kufanyia kazi, ila baadaye walizifunga kwa wanafanya kazi masaa 24. Kuna shift, wengine wanaingia mchana, wengine wanaingia jioni, usiku, kwa maana ya nani. Lakini kwenye hili swala lingine ambayo amelisemea Mheshimiwa Katibu kwamba kuna malalamiko hayo, mimi niombe tu sijayapokea, lakini nilifuatilie alafu nilitolee majibu ofisini kwako Mheshimiwa Katibu kwa ufanisi mzuri zaidi kuliko niliongee bila kuwa na majibu sahihi. Naomba nilipokee, nilifuatilie, nitolee majibu sahihi.
Labda kwa kuongezea katibu, hii hoja vibarua hata mimi nigusa, niagize mkurugenzi na mkandarasi Jumatatu mje ofisini tuambie kwa nini ameongeza vibarua vichache. Huu mradi wa mabilioni. Kwa hiyo tutegemea baada ya waziri kutoa maelekezo tukipata watu 50 60 kwenye site. Watu 30 kwa bilioni 35 ni kama mchezo, na maana mradi unaenda polepole. Kwa mkurugenzi mwambie mkandarasi huyu Jumatatu mfike kwa mkuu wa wilaya apate majibu sahihi. Kwa mwisho katibu, tutafungia haraka sana.
Mgogoro mmoja ambao naukumbuka, kulikuwa kuna mzee mmoja ambaye alikuwa anahusika na kuweka fence hii. Sawa? Sababu kuna kipindi wakati anajenga kulikuwa kuna uhaba wa mabati. Kwa hiyo alistop kama muda wa wiki mbili au tuseme wiki mbili mpaka mwezi. Kwa hiyo alivyokuja, unajua kama kazi ikistop kidogo, alivyokuja kumalizia fence ikawa imepinda. Kwa hiyo alivyokuwa ameambiwa kwamba arekebishe fence inyooke, anyooshe yote ndo aweze kulipa hela yake. Sasa kukawa kuna mvutano, bwana, mimi nilikuwa nishaweka nimenyoosha na hivi na hivi. Japokuwa tulifuatilia na hisi maana mwenyewe nilikuwa katika mgogoro na ule mzee tulikuwa tunawasiliana naye sana. Lakini sasa hivi ilishaisha. Kwa kutoka kipindi kile hakuna experience ya mgogoro wote kwa wafanyakazi nini. Sasa hivi wote wako sawa.
Labda Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mimi nafikiri mkurugenzi kama ulivyosema kusaidiana mkuu wa wilaya, fuatilieni ili muweze kupata majibu sahihi. Kwa sababu kwanza hawa wanaofanya kazi hapa wa Tanzania, hao pia ni mtaji wa chama chetu.
Ufikapo wakati wa uchaguzi hao wanatupigia kura. Sasa huu mradi isiwe fimbo kwa CCM. Tufanye kazi kwa utekelezaji wa miradi ili wananchi waweze kufaidi matunda yao wenyewe.
Tuanzie hapa
Kule.
Ilikuwa bado hajasimama kwa maana ya kupiga zege. Sasa hivi wamepiga zege na wanaendelea
Baba
kumwaga zege wangu. Na hii structure, lengo kubwa la hii structure ni tunapokea maji kutoka eneo la intake, then maji yatafumia kwa kupanda juu mithili ya umbrella, baadaye yatashuka kwa ngazi. Tutakuwa na channel ambazo zitapeleka maji structure nyingine ya pili.
Kagua mradi huu wa maji wa miji 28.
Wajumbe
Huu mradi unapaswa kutumia zaidi ya bilioni 35. Ni mradi ambao unatarajia kutoa huduma kwa wananchi wa Kasulu. Tumekuja, mradi huu ulianza tangu mwezi wa 4 mwaka jana na sasa wapo 33%. Kimsingi spidi hairidhishi. Sisi tunamwelekeza mkuu wa wilaya kwa sababu miradi hii ipo ndani ya wilaya yake. Ni vizuri pia waendelee kufuatilia mkataba unasemaje, kwa sababu mradi huu unatakiwa kukamilika mwezi wa 10 mwakani. Sasa ukiangalia walikotoka ni mbali, wanakokwenda ni karibu, lakini hata 50% hawajafika. Kwa hiyo nadhani waendelee kusimamia maelekezo ya naibu waziri aliyetoka hapa, kuongeza nguvu kazi, kuongeza spidi za namna yote, lakini pia watu wetu wa serikali wasimamie, waje waangalie mikataba hii inasemaje, kwa sababu tunaona kuna baadhi ya kazi ambazo walipaswa kuzifanya Watanzania wanazifanya wenzetu kutoka India. Kwa hiyo hii ni fedha ambao Watanzania tumekopa, ambao tunapaswa baadaye tulipe. Kwa hiyo ni vizuri tutembelee kwenye mkataba. Kama kuna Watanzania wanastahili kupata kazi hapa, ajira hapa, basi wapate, sio kazi zote zije zifanywe na hii ni kazi ya wataalamu wetu, lakini Mheshimiwa DC mtusaidie sana kufuatilia hivi ili twende sawa sawa, lakini tunatamani kufikia mwezi wa 10 huo mradi huu tukabidhiwe kama ilivyo kwenye mkataba.
Tunaelekea msimu wa masika, pengine umetoa maelekezo pia kwenye swala hilo kuliangalia.
Ni kweli na sisi ndio wasiwasi wetu, sababu tunaelekea masika, kuna uwezekano wa shughuli nyingi hapa zikasimama. Kwa ndio maana tunaiona mwezi wa 10 mwakani kama ni sehemu ambayo tunaweza tukawa hatujafikia malengo. Kwa hiyo mimi nadhani waongeze nguvu kazi kabla ya mvua, wafanye vile vitu ambavyo vinaweza visiwazuie nyakati za mvua. Sababu najua hapa zipo kazi ambazo hata wakati wa mvua kuna hatua wakifika, hata kama mvua inyeshi, basi wanaweza wakaendelea kufanya kazi. Lakini kwa hatua hii iliyopo, wasipoongeza nguvu kazi, inawezekana kabisa mradi ukasimama wakati wa mvua.
Nimesikia sasa.
Chama cha Mapinduzi.
Ukienda kuomba kazi